Ni Mama Keti. Sikujua nilikuwa nafaa kukuja shule, kwani kuna shida? Ate? Keti wangu. Mwalimu, umefanya vizuri sana kuniambia. Nitakuja shule. Asante sana. Keti! Keti eh!
Ma'am.
Tabu kuja hapa.
Nini mbaya?
Hey, Mungu wangu, nilikosea wapi nikilea huyu mtoto?
Ma'am, kwani what's going on?
Keti, unajua ni nani nimetoka kuongea na yeye?
Hapana ma'am, kwani ni nani?
Keti, nataka nikuulize swali. Unajiheshimu wewe? Eh? Ama unaogopa Mungu hata kidogo wewe?
Obviously ma'am, naogopa Mungu na najiheshimu pia.
Keti, hapo kwa kujiheshimu sidhani.
Ma'am, kwani ni nini nimefanya?
Mimi ndio nafaa kukuuliza hivyo. Ni kitu gani baya umefanya na hujaniambia, Keti?
Ma'am, mimi sijafanya anything wrong.
Ate kuna kitu baya umefanya?
Ai mami, hakuna kitu nimefanya mbaya.
Na manama Keti, nitakuuliza kwa mara ya mwisho. Ni nini ulifanya last week yenye haifai kufanywa?
Hakuna kitu mimi nimefanya, ma'am.
Keti, unataka kuniambia principal wenu ni wazimu? Hi? Akiniambia kazi yako ni wavulana kwa shule. Hi?
Hapana, nilisahau kukuambia lakini nilikuwa nikuambie.
Ukasahau? Eh? Ni nini ingine unaweza kumbuka kwa maisha yako, Keti? Yaani Keti, wewe uko na boyfriend kwa shule. Wakati watu wengine wanaenda nyumbani, wewe unabaki kwa shule mkiwa na yeye mnachikana chikana. Yi?
Hapana mama, acha nikuambie, hiyo siku mimi nilikuwa nimebaki class nikimalizia kazi ya mwalimu. Alafu tena huyo kijana tunaendanishanga home na yeye kwa sababu anaishi na karibu na hapa kwetu. Sasa hiyo siku akasema ningoje kwa class yetu, hakuna kitu tulifanya.
Oh, sasa unataka kusema principal anadanganya, wewe ndio unasema ukweli, Keti?
Hapana mami, nasema tu ukweli yangu.
Alafu ukaambiwa upeleke msasi shule on Monday last week, lakini huwezi sema. Yi?
Hiyo mam nilisahau.
Ukasahau nini hapo? Yi? Keti, umekosa respect kwa walimu, kwa wazazi na kwako wewe mwenyewe. Yi? Mwadhani, Keti, niambie kama uko na mimba, niambie tu sahi. Niambie mapema.
Kai mama, hapana, mimi sina mimba.
Keti, Keti, usinifishe. Ujue kama unanidanganya na uko nayo, tutajua tu time ikipita. Yi? Unajua Keti, umenikosea heshima mimi kama mzazi wako. Ukaniaibisha shule mzima, wanajua mtoto wangu ndio ameharibika kuliko wote.
Hapana mam, si hivyo, haki si hivyo.
Usiniambie mimi. Hi? Kwanza washa baba yako afike leo jioni. Lazima nimwambie tabia zenye umeanza za wanaume.
Please, please mam, usiambie daddy please.
Lazima nimwambie. Hebu toka mbele yangu, Keti. Na uende ufikirie maisha yako. Ujue kama unataka kusoma ama ni kuoleka unataka kuoleka. Unanielewa vizuri wewe?
Haki kusema ukweli mimi nataka kusoma.
Nimesema uende ukafikirie ukigoja baba yako akuje. Hopeless. Mama. Hii ni nini nilizaa? Hata afadhali ningezaa ng'ombe, ingekuwa inanipatia maziwa saa hii na nyama.